Hatutamani kuona Tanzania ya mashoga. Hatutamani kuona miaka 20 ijayo mkuu wa mkoa shoga, mkuu wa wilaya shoga, waziri shoga, mwingine basha. Hatutamani kuona Tanzania hivyo. Tunatamani kuiona Tanzania inayofuata maadili na ustawi wa jamii ambao Mwenyezi Mungu ameutunuku kwa nchi hii. Ametuleta duniani wanadamu, ametupa sheria, ametupa hukumu, ametupa utaratibu wa kuishi. Jamii inayoamua kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, hiyo inapaswa kukemewa, inapaswa kuzomewa, inapaswa kupigiwa kelele bila ya kujali tunamuudhi nani, ana cheo gani, ana nafasi gani. Tuko tayari kusema popote, Tanzania ushoga haiwezekani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sule, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, mwenyekiti mstaafu wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Taifa kwa nafasi ya wenyekiti. Nimesimama hapa au tumewaita waandishi wa habari kulingana na mazingira yaliyopo katika nchi yetu na dunia kwa ujumla katika kipindi hiki ambacho dunia imeingia katika utandawazi. Kama unatembea katika mitandao ya kijamii huko, utaona kadhia kubwa inayoendelea katika nchi yetu na duniani kwa ujumla, nayo ni kadhia ya swala la ushoga, mambo ya usagaji, mambo ya ushoga na mapenzi ya jinsia moja. Na kutokana na umuhimu wa jambo hili, sisi kama viongozi wa dini ambao kazi yetu kubwa ni kuzilea nafsi na kutengeneza doria katika nafsi za watu, ni lazima tunapoona mambo yanakwenda kombo, mambo hayaendi sawa, ni lazima tutumie fursa hiyo kupaza sauti zetu kwa jamii ili watu wapate kutambua kama viongozi wa dini tunasemaje juu ya mambo ambayo yanaendelea katika jamii. Tumekaa hapa na kuzungumza nanyi kama viongozi wa dini kwa sababu Tanzania ina wenyewe na wenyewe ni sisi wa Tanzania. Swala la mahusiano ya jinsia moja, ushoga na matumizi ya vitu vya mfano wa hivyo yanayoendelea sasa hivi na hasa katika mitandao ya kijamii. Wale ambao watakuwa wanakwenda sawa kumbukumbu nami, ziko nchi za magharibi zimeruhusu baadhi ya mitandao ya kijamii kupromoti swala la ushoga na mahusiano ya jinsia moja. Kwa wale ambao wana uzoefu wa kutazama mitandao ya kijamii watakubaliana nami, miongoni mwa mitandao hiyo inayopromoti jambo hili kwa kina ni mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Ni moja kati ya mitandao ambayo inaruhusu matumizi ya picha na matumizi mazima ya swala la ile hali ya mapenzi ya jinsia moja na ujumla wake. Na katika nchi yetu ya Tanzania tunayo maadili ambayo tumelelewa nayo. Niliwahi kumsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, moja ya vikao vyake wakati fulani aliwahi kuwaasa jamii na vijana kupitia moja ya mikutano yake kwamba sio kila tamaduni tunayoletewa Tanzania tunapaswa kuiga, kuifanya au kuifuata. Watanzania tunazo tamaduni zetu. Watanzania tunazo mila zetu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida, yale ambayo tunaletewa kutoka nje, kabla ya kuyapokea Au kuyafanyia kazi, wajibu wetu wa kwanza ni kuyapima kwa kiasi gani yanaenda sambamba na maadili na culture za Watanzania. Chochote tunacholetewa ambacho hakiendi sambamba na culture za Watanzania, hicho hakipaswi kuachwa, hakipaswi kufumbiwa macho, hakipaswi kuruhusiwa katika nchi yetu kiweze kufanyika, hata kama baadhi ya watu watatamani, watapenda, wataona ni vema kitu hicho kukifanya. Kiufupi, swala la ushoga na mapenzi ya jinsia moja kwa mujibu wa mafundisho ya dini zote mbili, Uislamu na Ukristo, Biblia na Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameharamisha, Mwenyezi Mungu amekataa. Qur'ani imekataa, lakini Biblia pia imekataa. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Timotheo sura ya Timotheo wa kwanza, Warumi, kitabu cha Warumi sura ya kwanza aya nambari 26, Rumi 1:26, Mwenyezi Mungu anakataa kupitia maandiko matakatifu ya Biblia na anazuia watu kuwa na mahusiano ya jinsia moja. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kimaumbile Mwenyezi Mungu alivyoumba, mwanamke anatakiwa afunge ndoa au akutane kimwili na mwanamume, kwa sababu hawa wana jinsia mbili tofauti zinazoruhusiwa kisheria na kwa taratibu kukutana katika tendo la ndoa. Mwanamke haruhusiwi kumuoa mwanamke mwenzie, wala mwanamume haruhusiwi kumuoa mwanamume mwenzie. Kufanya hivyo ni kinyume cha maadili kwa mujibu wa dini na ni kinyume cha maadili kwa mujibu wa tamaduni za nchi yetu ya Tanzania. Lakini cha kushangaza, cha kusikitisha, baadhi ya watu wamekuwa wakisapoti ujinga huu, hasa wale wanaoishi nje ya nchi ya Tanzania. Baadhi yao wamekuwa wakisapoti ujinga huu. Lakini pia kubwa zaidi na baya zaidi, mafundisho haya na kuyaacha mambo haya yaendelee kupatikana mtandaoni, madhara yake makubwa ni kukiharibu kizazi tulicho nacho sasa na kizazi kijacho. Kawaida ya maisha ya mwanadamu, anapolisikia jambo mara kwa mara, anapoliona jambo mara kwa mara, haijalishi liwe zuri, haijalishi liwe baya, jambo hilo linazoeleka moyoni na machoni pa watazamaji na wasikilizaji. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kuifanya jamii inayozunguka katika jambo hilo kuliona jambo hilo la kawaida bila ya kujali madhara yake, bila ya kujali athari zake, na tutajikuta kundi kubwa la vijana na jamii ya Watanzania wanaliona jambo hili kuwa la kawaida, na mwisho wa siku wanaweza kulifanya jambo hili kuwa la kawaida na watu wakalifanya pasi na hofu yoyote ya kumwogopa Mwenyezi Mungu au kuchelea madhara yanayoweza kutokea katika jamii na vizazi vyetu wa Tanzania. Kutokana na sababu hizo, kutokana na mazingira hayo, sisi kama viongozi wa dini kwa mara nyingine tena tunatokeza hadharani kuzungumza haya yafuatayo. La kwanza ni kuikumbusha serikali na kuiomba. La pili ni kulikumbusha bunge na kuliomba kwamba sisi kama viongozi wa dini tunaendelea kupaza sauti, kupiga kelele, kutoa onyo na maoni kwa serikali yetu. Tunaamini serikali ni sikivu, tunaamini bunge ni sikivu. Tunapenda kuiambia serikali kuendelea kuacha taasisi au kuacha aina ya mtandao wa kijamii unaofanana na tabia kama za Twitter ama X kwa sasa, ili uendelee kuruhusu matumizi ya mahusiano ya jinsia moja, hali ya ushoga na kusagana, ni kulipoteza, kuliharibu na kulifisidi taifa la Watanzania. Tunaiomba serikali itumie fursa hii kutusikiliza viongozi wa dini
Na Watanzania zaidi ya milioni 62 waliopo leo Tanzania wasiende wakaathiriwa na kundi la watu wachache wasiozidi 750,000 ambao ndio watu wanaotumia mtandao wa Twitter Tanzania. Sisi tunaamini yafaa na tunaiomba serikali ifanye hivyo tena haraka ikiwezekana mara moja, ili kuwanusuru Watanzania, ili kuwanusuru vijana wetu, ili kunusuru jamii, ili kuzuia janga hili lisije likaendelea. Mtandao huu tunapendekeza ufutwe Tanzania, tunapendekeza wasitoe huduma zao Tanzania, kwa sababu madhara yanayotokana na tukio hili, madhara yanayotokana na ushoga ni makubwa zaidi kuliko faida ya kubakia mtandao huu katika nchi yetu. Kwa nini? Kwa sababu vijana wanaweza wakajikuta wanarithi tabia zisizofaa. Hii jamii inaonekana iko wazi. Leo wako vijana wanavaa hereni, wanatoga masikio, wanavaa vipini, wanatembea, wanasuka nywele, kwa sababu tunaona wajinga fulani wako Ulaya kule wanafanya vitu kama hivi, na vijana wetu imefikia mahala sasa wanavaa midebwedo, imefikia mahala vijana wetu wanatoga mahereni, imefikia mahala vijana wetu wanavaa vipini, yani wanaishi katika maisha ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhii. Na niseme tu kwamba athari ya jambo hili ni kubwa, kwa sababu jamii yoyote ile isipokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ikamuasi Mwenyezi Mungu, adhabu inapokuja haitatazama watu gani waliokuwa wameshiriki katika jambo hilo. Wale wote ambao watakuwa wanaishi katika eneo husika, adhabu itawapata na itawakwaza. Tuliona hapa gharika ya tsunami, namna mafuriko ya tsunami yalivyoleta madhara katika ardhi. Walikufa waliomwasi Mungu na wale wasiomwasi Mungu. Tunapoendelea kufanya vitu vinavyomkorofisha, kumkera na kumuudhi Mwenyezi Mungu, itakapokuja adhabu katika nchi yetu haitachagua mcha Mungu, haitachagua mtu mbovu, haitachagua mwema wala haitachagua mbaya. Tunayo sababu ya kufanya hivyo ili kuhakikisha tunalinda maslahi ya nchi na tunalinda tamaduni za nchi. Na nchi yetu pia hii inatakiwa iige kwa nchi za wenzetu. Ziko baadhi ya nchi za Afrika zimekataa kabisa swala la ushoga na wamefanya maamuzi makali serikali zao ili kuhakikisha kwamba jambo la ushoga na mahusiano ya jinsia moja hayaendelei katika nchi hizo. Na mimi naamini kabisa tufanye hivi kwa maslahi ya nchi yetu. Tusihofie njaa, tusihofie shida, tusihofie dhiki wala misaada ya watu wa nje ambayo pengine inaweza tukahofia tusije tukakosa misaada. Ni bora tukose misaada, tuwe karibu na Mungu na Mwenyezi Mungu atatubariki. Madhara ya ushoga katika jamii ni makubwa, madhara ya usagaji katika jamii makubwa, na madhara ya mahusiano ya jinsia moja katika jamii ni makubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa dhati ya moyo kabisa, kwa heshima na taadhima, kama inaamini viongozi wa dini ni sehemu ya ushauri na mchango wa ustawi wa taifa hili, walitazame jambo hili kwa kina, wakemee jambo hili kwa vitendo, na wafunge mtandao wa Twitter na mitandao mingine yote yenye mfano wa hivyo, ili kuhakikisha nchi yetu inabaki kuwa salama. Hatutamani kuona Tanzania ya mashoga, hatutamani kuona miaka 20 ijayo mkuu wa mkoa shoga, mkuu wa wilaya shoga, waziri shoga, mwingine basha. Hatutamani kuona Tanzania hivyo. Tunatamani kuiona Tanzania inayofuata maadili na ustawi wa jamii ambao Mwenyezi Mungu ameutunuku kwa nchi hii. Ametuleta duniani wanadamu, ametupa sheria, ametupa hukumu, ametupa utaratibu wa kuishi. Jamii inayoamua kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, hiyo inapaswa kukemewa, inapaswa kuzomewa, inapaswa kupigiwa kelele bila ya kujali tunamuudhi nani, ana cheo gani, ana nafasi gani. Tuko tayari kusema popote, Tanzania ushoga haiwezekani. Tanzania kupromoti ushoga haiwezekani. Na tunaiomba serikali itunge sheria kali za mtu yoyote atakayepromoti ushoga nchi hii Akione cha mtema kuni, kwa sababu madhara ya ushoga ni makubwa zaidi kuliko madhara mengine yoyote watu wanavyoyafikiria. Nimetumia fursa hii kuzungumza nanyi ili kutoa maoni yangu kama kiongozi wa Kiislamu na kutaka kuonyesha namna gani sheria inavyokataza ya dini juu ya masala ya kukutana kinyume cha maumbile na ishu nzima ya ushoga. Ni matumaini yangu serikali ni sikivu, italisikiliza jambo hili, italifanyia kazi na itatusaidia kutekeleza maoni haya ya viongozi wa dini ili kuipa ustawi nchi hii, kwa sababu huko mbele mtakwenda kutupa shida. Hatutamani kuona siku moja imamu shoga, hatutamani kuona siku moja padri shoga, hatutamani kuona siku moja sijui shehe shoga au mchungaji shoga. Hatutamani kuona hilo. Ili kuzuia hilo, ni bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Asanteni kwa kunisikiliza.